Kikao hiki kimeitwa kwa wizara. Kama mtakavyo,
Akizungumza na wafanyakazi wa ZBC amesema mabadiliko hayo lazima yazingatie katika suala la tabia, fikra na ubunifu wa kazi ili kuweza kuingia katika ushindani wa vyombo vya habari. Katibu Mkuu Omar amefahamisha kuwa tayari Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeridhia kununuliwa vifaa na kutolewa mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu kwa wafanyakazi ili kufikia dhamira yake ya kuleta mabadiliko katika vyombo vyake vya habari.
Naomba ndugu zangu, dada zangu, kaka zangu, kwa ujumla tubadilike. Na huwezi kubadilika ikiwa kama hujajitambua. Simpendelee mtu, simuonee mtu, wala simchukii mtu. Kwa muda wote wafanyakazi wote wanakuwa ni sawasawa kwa categories ambazo wao wenyewe watakuwa wanafanya kazi husika.
Hata hivyo, Katibu Omar amewataka wafanyakazi hao wa ZBC kujiandaa kupokea mageuzi yanayotarajiwa kufanyika ikiwemo kuhamishwa au kuhamishiwa taasisi nyingine au kupunguzwa kazini.
Tuna mapungufu kwenye Zanzibar Leo, tuna mapungufu wizarani kwetu, tuna na mapungufu sehemu zingine. Kwa hivyo pia kutakuwa kuna na uhamisho ambao huu utaanza mara moja, yaani uhamisho wa wafanyakazi kule ambako tunako wahitaji.
Mkurugenzi Mkuu wa ZBC ndugu Ayman Due amesema watendaji wa shirika hilo wako tayari kwa mabadiliko ya kiutendaji kwa kuwa mkakati huo ni dhamira yao kuu katika kufikia mafanikio hayo.
wafanyakazi hawa ni wasikivu sana na huwa wanahitaji tu kupewa moyo na kupata faraja. Kwa hiyo tunaahidi kwa pamoja kwamba tuko pamoja na nyinyi wizara, na tunajua kwamba mna nia njema ya kuweza kuboresha na kusogeza mbele shirika.
Kiripoti naitwa Sharifa Waziri wa ZBC.